Najua wadada wengi wanapenda sana kuvishwa pete ya uchumba na ni jambo la heri. Sasa hii ilikuwa tofauti sana kwa mwanadada mmoja huko nchini Armenia, ambapo mwaka 2004 baada ya kuchumbiwa na mchumba wake alikataa huo uchumba, na hii ikapelekea huyo jamaa kushikwa na hasira na kumwagia asidi usoni mwake, kupelekea kuharibu sura pamoja na macho, kupelekea mwanadada huyo kuwa kipofu. Sasa kesi ilivyofika mahakamani, sheria ilikuwa inasema kwamba jamaa atafungwa na kutoa faini ya pesa kadhaa, lakini mwanadada huyu aliiomba mahakama ya kwamba anaomba na huyo jamaa adondoshewe tone 20 kwenye macho yake, na ndo kitu ambacho kilitendeka. Mahakama ilipelekea ikakubali, na huyo jamaa akadondoshewa tone 20 za asidi kwenye macho yake. Nijuze wewe unaonaje kwenye comment hapo, adhabu hiyo ilimstahili huyu jamaa au unaona tofauti? Basi usisahau kunifollow ili kuweza kuona video nyingi kama hizi kila siku, uweze kuongeza wigo mpana wa kujua vitu na wa kufikiri. Hii ni MaxStories. Subscribe pia katika YouTube channel yangu uweze kuwa wa kwanza kuona video zangu.